Pigana vita, wametoka vitani, wamekuwa wameelewa nini maana ya kunena kwa lugha.
Askofu pia.
Josephat Gwajima ameibuka bana. Unajua hajaonekana muda mrefu tangu serikali itangaze kwamba atafutwa.
Atafutwe.
Sasa jana na shughuli zake.
Aendelee na shughuli zake.
Sasa alikuwa hajaendelea na shughuli zake. Kanisani alikuwa hajafika. Jana majira ya saa 2 akaibuka ibadani pale.
Akaibuka.
Kula suti yake safi, akatoa msimamo pia.
Akatoa msimamo.
Toa mahubiri pale, mahubiri yaliyojumuishwa na msimamo ndani yake. Labda tu yaite hivi. Alitoa mahubiri yaliyojumuisha msimamo pia.
Mahubiri. Of course mahubiri kwa sisi wa Kristo na mambo mengi. Ikiwemo misimamo hiyo ya kisiasa, ya kiuchumi, hata ya kidini.
Msimamo pia. Kwa hiyo alitoa mahubiri ambayo yanahusisha pia msimamo.
Pigana vita, wametoka vitani, wamekuwa wameelewa nini maana ya kunena kwa lugha. Mtu anakupiga kirungu, wewe unamjibu rekaba santa kaparaba. Anawaza huyu mtu ni wa namna gani? Kwa sababu Petro mwanafunzi wa Yesu, yeye alisulubishwa kichwa chini miguu juu, kwa sababu amekataa kumkana Yesu. Mathayo alifungwa kwenye gari akaburuzwa mpaka akafa. Hao ni wanafunzi wa Yesu. Bartolomayo alichunwa kwa ngozi, akachunwa ngozi katoka mpaka akafa. Stefano alipigwa mawe mpaka akafa. Luka alichomwa mikuki Ugiriki mpaka akafa. Hakuna mwanafunzi wa Yesu aliyekufa na malaria au na magonjwa. Wote wale. Tena Petro alipoambiwa unatakiwa kuuawa au kana imani yako, akasema niko tayari kuuawa. Wakamwambia tunakusulubisha msalabani kama Bwana wako. Akawaambia mimi msinisulubishe msalabani kama Bwana wangu, mimi nisulubisheni kichwa chini miguu juu. Majabali ya imani hayo, majabali ya imani hayo, majabali ya imani hayo, si kumwamini tu, ila hata kuteswa kwa ajili yake. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Wanafunzi wa Yesu wote waliuawa. Yohana unayemwona huyo aliyeandika kitabu cha Ufunuo, yeye alichukuliwa akawekwa kwenye mafuta yaliyochemshwa. Yaani mafuta yanachemshwa, na alikuwa anaegama kwenye kifua cha Yesu, wakamweka ndani ya mafuta yaliyochemshwa. Lakini wakati ule alikuwa hajaandika kitabu cha Ufunuo. Wakachemsha mafuta, wakamweka ndani, wakafunika, yakatokota. Wakajua tumeshamkaanga mtume. Walipofungua hivi kifuniko, Yohana akatoka akawaambia, ndugu zangu pendaneni, kwa maana upendo watoka kwa Bwana. Wakasema chemsha tena. Wakachemsha na kuchemsha na kuchemsha. Anapofungua anaibuka anawaambia, ndugu zangu pendaneni, kwa maana upendo watoka kwa Bwana. Asiyempenda ndugu yake ni muuaji. Nami namwambia hakuna muuaji aliye na sehemu katika ufalme wa Mungu. Wakasema huyu jamaa peleka kwenye kisiwa cha Patmo. Mimi nimewahi kufika kisiwa cha Patmo, sio kwenye ulimwengu wa roho. Kisiwa cha Patmo kiko kwenye nchi ya Ugiriki. Nimeenda mpaka kwenye kisiwa cha Patmo, nikaona mahala alipopelekwa Yohana. Alikuwa ametolewa Uturuki akaletwa kwenye kisiwa cha Patmo. Kisiwa cha Patmo kina mawe, ni miamba. Afe kule. Huyu kumchemsha imeshindikana, afe kwa kukosa chakula. Alipokuwa kwenye kisiwa cha Patmo ana njaa. Biblia inasema ndipo siku moja ya Jumapili alikuwa katika roho. Alipogeuka nyuma yake, anatakiwa afe. Amepelekwa ili afe. Kumbe amepelekwa kwenye appointment na Bwana. Yeyote anayetaka kukuangamiza anakusogeza karibu na Bwana kwa jina la Yesu. Wewe hujiulizi kwa nini leo hapa tumejaa sana? Si kawaida. Hapa juu tumejaa na chini tumejaa. Unajua maana yake nini? Mwambie mwenzako vita imepiganwa. Vita imepiganwa. Na wanafunzi wote wakafa.
Wengine kusulubishwa, wengine kuchoma mkuki, wengine kuchoma mishale, wote wakafa. Ndiyo maana ya imani. Imani huwa inalindwa. Imani huwa inalindwa. Na Danieli akaambiwa ingia kwenye tundu la simba. Akaingia. Alipoingia Danieli anashangaa, mfalme aliyeagiza Danieli atupe kwenye tundu la simba hakulala usiku. Hakulala. Watumishi wa Mungu kaeni. Hakulala. Mfalme ameagiza Danieli atupe kwenye tundu la simba, yeye hajalala. Asubuhi mapema kwenye saa 11 akaenda kwenye tundu la simba limefunikwa. Yaani Danieli amelala ndani ya tundu la simba. Mfalme akaenda anauliza, Danieli mtu wa Mungu? Kumbe ulikuwa unajua ni mtu wa Mungu. Ulinitupa kwa nini sasa? Danieli mtu wa Mungu, Mungu naye mtumikia hakukuokoa na simba hao? Danieli akaitikia kwa unyenyekevu, akaitikia kwenye tundu la simba, mfalme uishi milele mfalme. Mungu ninayemtumikia amemtuma malaika wake, kwa sababu mimi nalionekana sina hatia, amenilinda na simba wale wamekosa nguvu juu yangu. Mfalme akawaitisha wale mawaziri waliomshtaki Danieli, akasema, jamani, hebu Danieli atoke ndani ya tundu la simba. Danieli akatolewa. Mfalme akaamuru kwamba wale waliomtupia na wenyewe waende mle, ili tufanye ulinganifu. Wale waliomtupia ndani ya tundu la simba, justice, namna ya kupima haki imebadilika, wanapima simba. Maana watu wanakuwa na chenga chenga siku hizi, wapime simba wa shimoni. Biblia inasema wakakusanywa mawaziri na maamiri, walipotupwa mle balaa, simba wakawavunja vunja mifupa, wakawamaliza. Wakati wa hatari, nyuma yake kuna muujiza wako. Narudia tena, when God is about to bless you, he allows a danger to come to you. Unaposimama kumtetea Yesu, mbingu nzima inasimama pamoja na wewe. Mimi kwenye mambo yanayohusu Mungu wangu nitarudi mbinguni nikiwa mbichi hivi hivi. Narudia tena kama hujanielewa. In matters pertaining to my faith, nitarudi kwa Mungu mpaka nikiwa mzee.
Ina miaka kama 40.
Sibadiliki, sijadiliani. Nyakati tunazoziendea, nyakati za artificial intelligence, nyakati za sayansi kuongezeka, ni nyakati ambazo watu wanajaribiwa kupoa. Usipoe kuhusiana na imani yako, usijadiliane. Na ukienda kwenye kanisa lolote ukaona kama kuna mchanganyo changanyo, ni kana kwamba Yesu hapa yupo na ujanja fulani upo, ondoka pale. Hata kama ni kanisa la ufufuo, ondoka pale. Uwe sehemu ambayo neno la Mungu likihubiriwa, unajisikia Mungu anazungumza na mimi, unajisikia Yesu ananena na mimi. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Maaskofu wetu wawili hawapo, Dickson pamoja na Mwana Mapinduzi, walipigana mpaka wakaenda nje ya nchi kuokoa uhai wao. Na leo tutawaombea na wao. Tutawaombea Dickson pamoja na Mwana Mapinduzi, Mungu awape nafasi. Sisi yeyote asiye mpiganaji si mwanangu. Kama ni mtoto basi ni mtoto wa kambo. Wanangu wote zikipangwa zinapangwa. Kwa habari ya imani yao hakuna mjadala. Mwambie mwenzako hakuna mjadala. Unajua, sikiliza nikwambie kitu kidogo. Wakristo tumefundishwa kwamba hata kama ukiliwa na simba, unaliwa na simba, we nyamaza tu, uliwe haraka haraka uende mbinguni. Mimi siliwi na simba. Mimi na simba siliwi.
Tumefundishwa sisi ni kondoo wa Bwana. Kondoo maana yake ni nini? Sikuliwa. Kondoo maana yake ni kondoo wa kuchinjwa. Unatulia unachinjwa. Mimi si kondoo wa Bwana. Mimi unaniona mimi hivi, ndani yangu kuna simba wa kabila la Yuda. Pakifika kwenye mambo ya unyenyekevu, yale mambo ya unyenyekevu ya kusema asante, karibu, kuhurumia watu ni kondoo. Kwenye kuhurumia watu, kuwasaidia, kutoa chokoza, ni kondoo. Ikifika kwenye vita, Bwana ni Bwana wa vita, Jehova ndilo jina lake. Umenielewa? Anayeshangaa shangaa mwambie wewe sio wa hapa, mbona shangaa shangaa? Familia hii haina mjadala. Familia hii ikiamua kwenda inakwenda popote pale. Mmenielewa wanangu? Mmenielewa? Vile vile kama Bwana alivyokushindia 2025, Mungu wa baba yako akuvushe mabonde yote 2026, na mtu aseme haleluya. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo pale, nina ushindi.
Daima njooni kafurahini pamoja.
Kaa kidogo. Shike mkono mwenzako, mwambie ushindi ulioupata 2025 kwa ngazi ya kanisa unahama 2026 utaupata kwa ngazi ya familia. Mimi nikisema imeshakuwa. Nikisema imeshakuwa. Nikisema imeshakuwa. Ushindi ulioupata 2025, 2026 utaupata tena kwa ngazi ya uchumi, na iwe hivyo katika jina la Yesu. Nimeamuru hivyo na iwe kwa jina la Yesu. Nimeamuru na imeshakuwa. Unanielewa nilichosema? Niwaambie jambo moja. Raka pasi. Kaa kidogo. Kaa kidogo. Nitajisikia vizuri zaidi ule wimbo utakapoimbwa. Bado dakika chache nitampa nafasi Bela Kombo, atatupa wimbo ule Maashera, miungu ya kigeni wamevunjika. Nisikize kidogo. Wewe unatakiwa uwe mtu fulani, umepangiwa na Mungu kwa namna ile ile ulivyo kwenye viwango tofauti tofauti. Umepangiwa wewe na tabia yako hiyo hiyo, na kushindwa kwako vile vile, na dhambi zako vile vile. Mungu amekupangia uwe mtu fulani, na hajakupangia ulipookoka. Tangu ulipoletwa duniani kuna jambo umepangiwa. Sasa sema hey, mamlaka za kichawi rohoni zinakuona yule amepangiwa jambo. Mamlaka za kichawi zinashindana na wewe ili upenyo uliopewa usifunguke. Kwa namna mbalimbali unakuwa mgonjwa, Unachukiwa na watu, unakosa kusomesha, watu wanakusingizia mambo ya ajabu, mchawi huyu. Lengo lao sio uumie. Lengo lao wanaona mahali unakwenda pale, wanataka usifike. Wanataka usifike. Ndiyo dunia imesetiwa hivyo, kwamba watege wenzako wadondoke ili wewe uende. Dunia iko hivyo. Yaani wewe ulipozaliwa haujaokoka ndio Mungu akaanza mpango na wewe. Mungu alikutoa mbinguni live kwenye kifua cha Mungu Baba, akiwa anasema huyu ni Mama Sarehe, atafika duniani atatunga wimbo unaosema ninayo ndoto Tanzania mpya inakuja. Mungu amepanga. Na hata kama ungezaliwa kwenye familia ya wasio wa Kristo, litatokea tu jambo. Hata kama ungezaliwa Pemba, Mungu atasababisha kitu ili ukutane na mtu ambaye atakuungamanisha kwenda kwenye kesho yako. Sio kila kanisa litakuungamanisha kwenye kesho yako. Mchungaji mwenyewe mwoga na yeye kama wewe hivyo hivyo. Moga. Na Biblia inasema hakuna waoga walio na sehemu katika ufalme wa Mungu. Mimi ningekuwa mshirika wa kawaida, wa kwanza kumwepuka ni mchungaji moga, askofu moga. Huniambii kitu. Mnakumbuka vizuri wakati wa corona, mimi nilikula msimamo. Hakuna chanjo hapa. Hakuna chanjo hapa. Hakuna chanjo hapa. Tuliabudu sisi wakati wa corona, na katikati ya corona ndipo tulipojenga jengo letu, gorofa ya kwanza, gorofa ya pili, gorofa ya tatu, katikati ya corona. Wakati wengine wanalia, sisi tunacheka. Tuko tofauti kwenye kusimama kwenye imani. Mungu hakupi imani. Unajua ujasiri sio kukosa woga. Courage is not the absence of fear. Ujasiri ni kujua kilichokuleta duniani. Najua kilichonileta duniani, kwa hiyo sifi. Anakufa huyo, anakufa huyo, anakufa huyo, anakufa huyo. Leo niliposema nakuja kanisani Jumapili, message nilizopokea za watu mbalimbali, manabii, mitume na nani, askofu, Bwana anasema usiende kabisa, usijitokeze. Bwana anasema. Hey, nikamwambia sikilizeni, sikilizeni, yanipasa kukwea nyumbani mwa Bwana leo. Na kuanzia leo niko hapa kila Jumapili. Ndio. Kuanzia leo Mungu ameruhusu niko hapa kila Jumapili. Tunataka kuwa na uamsho usiokuwa wa kawaida. Unaona jengo hili halitutoshi. Juu tujae, chini tujae, pembeni tujae, kushoto tujae, tuijaze dunia kwa jina la Yesu. Kaa mwanangu. Usiende. Shetani analo jambo. Sikiza nikwambie kitu. Ukiniona mimi naenda mahali nifuate, ni salama. Huwa nakwambia ukiniona mimi nakwenda mahali, hata kama giza limetanda kiasi gani, ukiona jasusi yuko mbele wa mbinguni, jua ni salama. Radi zipo, mafuriko yapo, upepo upo, lakini namwamini Mungu itakuwa vile vile kama nilivyowaambia. Haya. Kwa hiyo hebu sema Unapoletwa duniani unakuwa na kusudi. Wengine ni makusudi ya kisiasa, kwa sababu siasa asili yake ni Mungu. Mungu anataka wawepo watu wazuri, viongozi wazuri, ili watu wapate maji, watu wapate afya, watu walime. Kwa hiyo uongozi wa kisiasa ni mapenzi ya Mungu. Wengine Mungu amewaleta kwa ajili ya uongozi wa kiuchumi, wengine kwa ajili ya fedha, wengine kwa ajili ya uhandisi, kujenga madaraja, nao ni watumishi wa Mungu. Wengine ni madaktari kutibu miili ya watu ili roho zikae ndani, na wao ni kazi ya Bwana. Wengine ni kukaanga chips, kulisha watu. Ukila chips za mama fulani ni tofauti na kula chips iliyokaangwa na Askofu Baraka, tofauti kabisa. Chips ikikaangwa na Askofu Baraka hainogi kama ilivyokaangwa na Jeni. Kwa hiyo kila mtu ana wito wake ulioitwa, hatufanani. Mwingine unapoitwa wito wako unaanza mpaka unapofika mahala fulani inakuwa ndio turning point. Unakuwa ni mtu wa kawaida tu, una magumu, una shida, una mizigo, huna chakula, huna kodi ya nyumba, huna pakulala, huna mume, huna watoto, yani uko wewe kama wewe. Na unawaza kwamba mimi nitapata mume, nitapata mchumba, nitapata watoto. Sikiliza mwanangu, hakuna kusudi la Mungu alilolipanga kwako analoweza kuliahirisha au kuligeuza kwa sababu watu wamekusingizia jambo. Makusudi ya Mungu hayageuki. Hata kama dunia yote ingekugeuka, alilopanga Mungu kwa ajili yako liko pale pale. Sasa hebu sema kwa nini unafikiri uko hapa? Uko hapa kwa sababu makusudi yangu mimi na wewe yanafanana. Mwambie mwenzako ni mfanano wa makusudi ndio uliomsababisha Mungu akulete hapa. Kama unaona kwamba I say wanadamu wa hapa upiganaji wao si wa kawaida, si uwezi, haukuitiwa hapa. Tafuta sehemu ambapo na kwenyewe pia ni watu wa Mungu wale wale, na wenyewe wameitiwa jambo lingine. Hapa ni nginja nginja. Yaani hapa tunamuona shetani huyo, tunamwambia njoo njoo. Inapigwa raundi ya kwanza. Kwa nini? Kwa nini? Hebu nikupe mfano. Sikiliza wewe, nikupe mfano. Wangapi wanataka kusikia? Unajua nina miezi 6 sijahubiri. Niliacha kuhubiri tarehe 24 mwezi wa 5. Leo ndio nahubiri tena. Kwa hiyo nina maneno mengi. Na kila ninachokisema kitakupata vile vile kama nilivyosema. Mimi sijiiti mtume, sijiiti nabii, ila kila ninachokwambia utakiishi. Utakiishi. Ni kama leo hivi nimekwambia ushindi ulioupata kwa ngazi ya kanisa 2025, 2026 utapata ushindi ule ule kwa ngazi ya uchumi wako kwa jina la Yesu. Sasa sema yeye. Kwa hiyo wewe unashuka kutoka mbinguni una kusudi. Yaani Mungu anakusudi na wewe. Alafu unapofika duniani kwa sababu ya kusudi hilo lilo kuleta duniani, Bela tu akiwa tayari nitampa huo wimbo atupe.
Nataka yani tuusikie yani, alafu baadaye nitamruhusu aondoke, alafu nitaendelea na wewe kidogo kwa dakika chache. Kwa hiyo, na ndiyo maana Yesu Kristo alipokuwa duniani alitafuta apate wanafunzi wenye kusudi moja na yeye. Akaingia ikulu hakuwapata. Anaangalia hapo, hamna mwenye kusudi moja na yeye, ila wacha Mungu wapo wengi. Akaona wavuvi hawana elimu. Jamaa mmoja mvuvi tu anaitwa Yohana Yakobo, wako na baba yao wanavua samaki. Akamwambia, wewe nifate. Ulipotoka mbinguni na mimi nimetoka mbinguni, tuna makusudi yanafanana, nifate. Sasa kuhusu mzee Zebedayo na watu wake wa mshahara na vyombo, nifate, achana naye. Naye ametoka mbinguni ana kusudi. Kusudi la mzee Zebedayo si hapa, na ndio maana mzee Zebedayo hakwenda. Twende. Akamkuta Mathayo anatoza ushuru TRA, akamwambia twende mzee. Akamkuta Yuda Iskariote akamwambia twende, unajua mahesabu ukaniuze. Twende ukaniuze. Sasa singeuzwa Yesu angekufaje? Na homa na malaria lazima auzwe. Muuzaji naye akachaguliwa. Mwenye moyo mnashangaa, yani Yuda unamuuza Bwana? Ndio wito. Nimetiwa nguvu kumuuza. Yesu akawakusanya wanafunzi wana makusudi yanayofanana na kusudi mama lake. Wakaanza safari. Na ndiyo maana baada ya Yuda Iskariote akafa, alichaguliwa mwanafunzi mmoja kiuchaguzi kuziba pengo. Jina lake anaitwa Matia. Umuoni. Matia alishinda uchaguzi akaishia hapa. Kwa nini? Hakuwa kati ya wale ambao Bwana aliwakusudia. Matokeo yake nafasi yake ikaja kujazwa na Mtume Paulo baadaye. Mtume Paulo na yeye akatokewa na Bwana Yesu akamchagua mwenyewe kama vile vile alivyowachagua wengine. Ni makusudi yanayofanana ya kiroho ndiyo yaliyotufunga wote kwa pamoja hapa, na hakuna mtu atakayekufa hapa kabla kusudi mama halijatimia mbele ya macho yake. Wewe ungeelewaje? Miezi 6 kamili hatukusanyiki, lakini tumekusanyika, tuko wengi kuliko tulipoachana. Maana yake ni nini? Kuna wengine kwenye mtandao wanatusubiri. Nimezaa mpaka kwenye mtandao sasa, nimezaa. Kila anayependa haki, anayependa amani, anayependa ushindi ni mtoto wetu yule. Sasa sema Mungu amekuwa ameanza kitu ndani yako, alafu unaokoka hapa. Mungu ana namna ya kuwakusanya. Unakuwa wewe ulikuwa mwalimu, unafundisha shule ya msingi Nyamnywiri, unafundisha huko bize. Mungu anaona wewe sio wa hapa, unaugua, ombewa Geita hamna, ombewa Mwanza hamna, pelekwa Bugando hamna, pelekwa Muhimbili hamna. Ukaambiwa bwana, kuna pale wanarudisha misukule pale, nenda pale. Kumbe kule uliko kuna ombewa, wanasema toka shetani. Ukafika mahala ambapo wanasema njoo. Kwanza ukashangaa, maombi ya hapa wanaita njoo. Wale wa hapa wana nguvu, wanaamini kwamba Yesu alikuwa mbinguni, akaja duniani akavaa mwili, alafu akauvua mwili akarudi mbinguni. Wanaamini na wewe ulikuwa mbinguni ukaja duniani ukavaa mwili. Unaweza kunyofolewa ndani ya mwili wako ukapelekwa sehemu na ukafanya kazi, na ndani ya mwili yakawekwa mazagazaga mengine. Si tuna uwezo wa kusema njoo, ingia ndani ya mwili wako, fanya kazi uliyoitiwa na Bwana. Mtu anakuja hapa anafunguliwa, ndipo anakaa sasa.
Sio kwamba hapa tunaomba kuliko wengine. Mungu amekuleta kwa binadamu waliotoka mbinguni wenye kusudi linalofanana na wewe. Anawakusanya, anawafunga pamoja na haufi. Hebu sema sifi mpaka kusudi mama lililonitoa mbinguni litimie, na likiisha kutimia nitamwambia Baba, kazi ulionituma nimeimaliza. Bila ya hapo huondoki, na hakuna mtu wa kukuua. Shike mkono mwenzako, hakuna mtu wa kukuua kama kusudi lako halijaisha. Hayupo, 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 hayupo mpaka kusudi liishe. Hayupo, hayupo. Si mimi tu, na wewe. Kitu gani kinamfanya mtu afe? Ni kwamba lile kusudi ulioitiwa limeisha, au wale watu ambao yuko sehemu ambao hata hajui kwa nini yuko pale, hajui kusudi lake, yuko tu. Mwamba wenye imara hata ndimi elfu elfu. Lazima ujiulize, kwa nini niko hapa? Kazi yangu ni nini? Kazi. Yesu alipowaita wanafunzi wake wenye kusudi linalofanana yeye, baadaye Yesu mwenyewe akafa msalabani, akaenda mbinguni. Alipokufa msalabani, kuna baadhi ya wanafunzi wakarudi kwenye shughuli yao ya uvuvi. Yesu akamtokea Petro akamwambia, Petro, vipi? Unanipenda? Nakupenda, lisha kondoo zangu. Anavua samaki. Kwa hiyo ni jambo la kawaida mtu unashambuliwa mpaka unarudi nyuma kidogo, ni jambo la kawaida. We sio wa kwanza. Ukisikia sauti na kuita Bwana, mimi amka. Na sisi Ufufuo na Uzima tuna mila, hata kama ungeenda mbali mpaka pande za mwisho za nchi, ukisikia Baba na kuita, nenda kana kwamba hujawahi kwenda mbali. Tembea kwa mikono miwili. Sisi hatuna yale mambo kwamba ulikuwaga wapi, ulikuwa mwizi. Hatukuulizi ulikula nini, hatukuulizi ulikosea nini. Ni mapenzi ya Mungu mtu arudi kwa Bwana, arudi kutoka mbali. Na kuanzia wiki ijayo tunaanza tena operation Rudi Nyumbani, Baba anakuita. Rudi nyumbani, Baba anakuita. Na Mungu akitupa neema mwaka huu tutakuwa na mikutano tena ya kupita wilaya kwa wilaya, kata kwa kata, tarafa kwa tarafa. Why not? Kuhubiri Injili ndio kazi yetu. Sasa hebu sema wewe unayenitazama, kifo kimeondolewa juu yako, cha magonjwa, cha balaa au cha kupangwa, mpaka utimize kusudi ambalo Mungu ametaka. Piga kelele useme haleluya. Narudia tena.